Wow, the Meru industry is fighting. Eh? The Meru artists are fighting each other. Above everything, they are hating on each other. Imefika to an extent hawawezi ficha tena. Imefika to an extent we have now seen it on social media. Hatuwezi ficha. Eh? Kila mtu anaona hiyo maneno. Now, looking at this comment of Lily Andrews Kimathi. Lily Andrews anasema nini? As long as artists are fighting other artists, then who is motivating you so that you can share their links? As long as artists are fighting other artists, then who is motivating you so that you can share their links? That comment explains everything. That comment explains why the music industry is not growing, why it was not growing, and why it will never grow, and why it is still stagnant. Now, wacha tuangalie ni kwa nini akacomment ama ni kwa nini akapiga hii poster hapa hivi. Sawa sawa, let us just go back to the original poster. Now, I'll be showing you the original post ilikuwa kwa Pro IT Mastermind, but I want to know why is it that the artists are hating on each other, right? Let me visit account ya Single L kidogo. Kwa wenye hawajui, this is Len Kendi, huyu ni Single L. Great performance pale hivyo Meru Football, the Urban Night. Sawa sawa. Now, nimepita hapa hivi kwa comment section fulani hapa hivi, na before hata tuendelee, I want you to know that I'm not here to diminish anyone. Niko tu hapa hivi kuona why is it that we are fighting each other. Sawa sawa. Kama comment inasema aje? Finally, achaneni na Jaysoul High Pitch. Achaneni na Jaysoul High Pitch sasa. Kwani amefanya nini ndo achane na yeye? Nini Jaysoul amefanya ndo watu waseme achane na yeye? Now, looking at another recent poster, kuna ingine inasema wasanii wengine kiburi itawamaliza. Unakula 25K ya mtu na huwezi post show yake hata siku moja. Diamond go. Sasa let me look at maybe the comment section. Sawa sawa. Nikiangalia hapa hivi naona Yvonne Itete alikuja akacomment akasema, siuache nasikia aibu kwa address the nation at 25K ni ya kuweka picha yake kwa poster, na saa hiyo Masters alishindwa kupull crowd ya Thirsty Thursday mpaka akafutwa. Hey! Hey! Sawa sawa. Mimi sijajua wanaongelelea nani, but looking at the comments and the post, hebu niangalia mama yao hapa hivi chini anasema nini. MC Alisha anasema shaka, may this God locate me jameni, I have suffered. Huyu naye analetanga jokes kila mahali. Wacha tusikie hapa hivi wanasemea nani. Okay, right. Now, I'm talking about this poster. Acha turudi kwa hii poster. Anasema wasanii wengine kiburi tawamaliza. Unakula 25K ya mtu na huwezi post show yake hata siku moja. So tukiingia kwa comment section ndo pia tukuwe na habari zaidi. Unapata Yvonne Iteti. Kwa wenye wakumbuki Yvonne Iteti, she's one of the first ladies walipiganga show moja noma sana pale upande wa the, if you can remember, the Soul Festival, Sauti Sol Festival, hiyo wakati the African Tour 2016, yeye pekee Meru mzima wakuwa na, was it Machete ama alikuanga ni nani? Yeah, alikuwa ni yeye wakati amepiga ile ngoma ya Hello, ile cover fulani, if you can remember those days. Na ndio iko hapa hivi, you can visit her page, uende upitie tu uone. Sawa sawa, that is Yvonne Iteti. Now let us go back to the poster. Akasemaje Yvonne Iteti? Siuache nasikia aibu ku address the nation ati 25K ni ya kuweka picha yake kwa poster, na saa hiyo Masters alishindwa kupull crowd ya Thirsty Thursday mpaka akafutwa. Anasemea nani? Wacha tuingie kwa hiyo comment section ya Yvonne Iteti. Sijui mimi I feel like hata kama tunataka kuambia kitu, there is more way ama there is a mature way of addressing your fellow artist. Imefika mpaka sisi lazima tukuje tupitie huku online. So haraka sana, haraka sana Mtanashati, hata tuko tunajua ni nani wanasemea, lakini Mtanashati akaamua kuweka waziwazi, akakuja akasemaje, this is from Kefa Mtanashati, this is after this lady Yvonne Iteti amecomment na akasema hata 25K ni ya kuweka picha kwa poster nini nini, Thursday Thursday, mpaka akafutwa. Nani alifutwa kazi? Acha tuone. Yvonne Iteti, this is now Kefa Mtanashati addressing this issue. Anasemaje? Yvonne Iteti, stop propaganda no matter how much you hate Jaysoul High Pitch.
Mwisho wa story. Yani wanasemea Jaysoul manzi. Wanasemea Jaysoul hawa watu. Now, stop propaganda no matter how much you hate Jaysoul High Pitch. Kwani wewe ndio ulimwajiri? And that's why hata hapa unaongea na tu na sio wewe ulipea Jaysoul hiyo show unateta. Unasema nini mzee? Kwani wewe ndio ulimwajiri? And that's why hata hapa unaongea tu na sio wewe ulipea Jaysoul hiyo show unateta. If I was you, I would just focus on your career because in fact sahi for me nafurahia umekuwa spokesman. You'll just waste your energy talking and writing. But if umelipa for that au inakuingizia kitu, endelea na ask for more content I'll give you. That is Kefa Mtanashati. So these people are talking about Jaysoul. Wanasema Jaysoul akupost ama akupromote the show, the fact that alikuwa amelipwa 25K akupromote hiyo show. Very bad. Mbaya sana. Wacha tusikie venye Yvonne Teti alisema later after that. Akasemaje? Kefa Mtanashati ama Kefa Watanashati. Sasa kumchukia inatoka wapi? Namchukia na hajawahi nionyesha madharau. Jaysoul High Pitch is a sweet soul. We are just talking. Your wisdom led you to advise him to address the issue, and now we are reacting to what he posted. You should have been ready for negative feedback as well. It's nothing personal. I think you can visit Jaysoul High Pitch. Kuna pia yeye hiyo post ambayo alikuwa amepost akasemaje? There is a poster, long post alert. Hii ndio hiyo story yote. Hii story ni mrefu, lakini hii story nilisoma ndio nikuje nikuelezee. So in this post, Jaysoul anasema there was a certain agreement walikuwa wameamua na the owner of the show ama the promoters of the show ama the organizers. Sawa sawa, walikuwa wamesema anataka kulipwa 100,000 na awekwe deposit ya 50. Sawa sawa, ndio aweze kupromote ile show. But what they did, walimtumia 25K. Sawa sawa. So in Izop akapatiana picha ati Queen aweka nguo akijuanga ile pesa ingine itaingia. That is what all these comment ama all these post inasema. Ukitaka unaweza ndio jisomea. Akaweka 25, akafikiria ndio ingine ikiingia maybe ndo ataanza kupromote picha, and that was not to their agreement. Sawa sawa, wewe ndio isome yote, but what he is saying is he made it professional. Wakiniekea pesa yangu, I'll do this and that and that. That is what Jaysoul is saying. Now let us go back to the poster. Naona after now Yvonne Teti here comes again Mtanashati. Ya watu wameongea sana hapa hivi. What I'm trying to reason out ni why is it that artists are hating on each other? Sawa sawa. Sawa sawa, kuna hii hapa hivi. Acha nikusomee moja ya mwisho hii ya Ayomedi. Ayomedi anasema, I think all you supposed to do is talk about your experience concerning the event because did not write anything about masters, just stick to matters. Huyu ameingilia hata masters bana. But let us see, maybe let us have a look at another post. Acha tuangalie kwa MC Alisha. Okay, enough of this withholding tea. Who did who in showground? Amtatuweka hivi tukiguess ban. Ai, we have other things to focus on. Hii mambo ya showground, mimi sikufika hiyo show. Si watu waniambie tu nini ili happen. But my question is, why are we hating on each other? The question is very simple. Ukiona post ya Jaysoul, Jaysoul anasema yeye the reason to why, anapeana reason zake na anasema ni kwa nini hakushare ama hakupromote the show au hakufika bei na hata the agreement was not official. Sawa sawa. Ukikuja huku kwingine, kwa kina Euphony wanasemaje? Euphony anasema siuache nasikia aibu ku address the nation ati 25K ni ya kuweka picha kwa poster, na saa hiyo Masters alishindwa kupull crowd ya Thirsty Thursday mpaka akafutwa. Yaani wakati msanii anang'ang'ana mahali hata hakuwa anapata kakitu yake. Ni kama venye tunaweza sema Single anakuanga na zile karaoke Friday zake, venye kuna kwanga pia na mwingine anahostingi makaraoke kama Mananga pale hivyo anahostingi pia ya karaoke pale hivyo Sunday. Na saa hii Masters alishindwa kupull crowd ya Thirsty Thursday mpaka akafutwa. I think there are more ways of addressing such issues. Sawa sawa, I'm not hating on anyone, I'm just saying, na you can maybe tell me hata wewe pale under the comment section, What do you think about this? What do you think about this, the artist of Meru hating on each other? Acha tuone kama Nadia Mukiri ameaddress hii issue. Sawa sawa. Let me look at it. Nadia Mukiri Muungania. Yes, Nadia anaachilia ngoma pale. Alright. Nadia historia hajaguzia and that is great, that is great, that is great. Si kila time tunaongelea vitu negative, si ndio? Wacha tuangalie wasanii wetu vitu wanadu, wacha tuwainue, wacha tukisema manzeni kupiga shughuli, wacha tupige shughuli inaeleweka juu the moment unasikia artist is not sharing another artist link ni mbaya sana. Let us get to the original post, ilikuwa kwa Pro IT. Sawa sawa. Unaelewa? In this post hapa hivi ndo nilipata na the comment ya Lily Andrews. Lily Andrews alikuwa anasemaje? Let us get now to the original one. Alikuwa anasema, as long as artists are fighting other artists, then who is motivating you so that you can share their links? Hakuna time tutagrow kama tuna fight sisi wenyewe. Hakuna siku mimi nimesikia hata kama Nua ameshare link za J-Soul ama J-Soul ukapatana naye ameshare ma links za Kamanu, ama ukapatana na Lion Kendi ana promote ngoma ya J-Soul, ama ukapatana na Nadia hata yeye ana promote ngoma tuseme ya msee fulani. Yani ako ka idea ka lazima mtu agrow peke yake. Manze kasituingilie. As far as we want to go far, ukitaka kuenda mbali utaenda peke yako, but if we want to go further, Hapa Meru hata hatuwezi piga million views. Million views sasa, Alafu sasa tushaanza kufight. Wacha nimalizie na hii ya mwisho, wacha nimalizie na hii ya YT before hiyo mrembo kuja kucomment. YT alikuwa amesema hivi, this is from YT. Entertainment industry work kwa pamoja, from artists, producers, photographers, dancers, models, DJs, MCs, event organizers, influencers, media hosts, and mostly you, our fans. As long as all these bodies don't flow in unison, the whole industry is shaken, there will be no growth. We will keep blaming each other for not playing their part. As for wasanii wa Meru, bado tuko growing. What I see today is what I was praying for back 2017. Na wacheni kusema wasanii washikane. Everyone is growing their own art and fighting for survival. Stop comparing Meru artists with other established artists. Wa hawa wa tribe zingine wamekuwa na forefathers. Hawa wa Meru sisi ndo pace setters. Sahi hata ni maajabu watu wanatokea show ziko na Meru artist. Back then tulikuwa tunaweka show inakosa attendance. Tunajimbia wenyewe slowly. Tunajimbia wenyewe slowly, we going there. Soon tutakuwa tumefika. Right, he is trying to say something. Kuna anasema about kushikana and all that, but I wanted us to see this last paragraph, ika paragraph ya mwisho anasemaje? Sasa hii energy unatumia ku criticize, please use it to share your favorite artist music links, their music release posters, banners, share their stories, even though industry ita grow. That is the point. Hii energy tunatumia huku kuchukiana, hii energy tunatumia huku kuhate on each other, manze, let us use it. Ama wewe uniambie ni kwa nini hawa watu wanachukiana pale hivyo kwa comment section. There's no reason. Hakuna, hamna reason hata moja. Hakuna nothing. Hakuna hata event inakujangu tuseme sasa kuna wenye wamepewa kazi wakakataa kupewa. Mlikuwa mmepewa hiyo time nyinyi wote. Tell me under the comment section what do you think about this.
As you keep locked as I bring you more and more entertainment updates.
Tell me under the comment section what do you think about this. As you keep locked, as I bring you more and more entertainment.
Thank you.